Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa, na sasa hivi nikiripoti kutokea Kinondoni headquarters za Tambuu Motors, na mbele yangu hapa pembeni yangu niko na Isa Tambuu, mmiliki wa Tambuu Motors, lakini tunamjua hivyo muuza magari, lakini ndio bosi wake Dotto Magari. Na kama tunavyojua sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, na imani utakuwa umeshaweza kukutana na clip au video ya mdada ambaye anadai yeye ni mzazi mwenza wa Dotto Magari, na lawama ambazo anatoa kwamba Dotto Magari ametelekeza familia, watoto wahudumii, Dotto hajali hata familia, ndugu zake wa karibu, dada yake naye anaumwa. Sasa nikajiuliza kweli Dotto kwa maokoto ambavyo anafanya sasa hivi watu wameshamjua, big influencer tena, na bosi wake Isa, biashara inazidi kuwa, haya mambo yanakuwaje? Mbona kama ni vitu vya kawaida? Sasa nikaona bora nifunge safari niweze kujua kiundani au kwa upande wa pili. Mkuu, habari yako kaka?
Safi, niambie ndugu yangu.
Fresh mzima?
Safi sana, karibu Tambuu Motors.
Ah, shukrani sana za kazi, lakini safi kabisa.
Safi ndugu yangu, niambie.
Na tunaona mambo kila siku yanazidi kuenda na tunafurahi the way wewe na Dotto ulivyomleta mjini, maisha yamebadilika, unajua watu wamemjua, anapata endorsement, madili na vitu kama hivyo. Sasa leo kama tulivyoweza kuona na imani hata kwenye Instagram yako umeweza kukutana na hiyo clip ambayo mdada akilalamika kuhusiana na Dotto kwamba ni amezaa naye lakini hahudumii mtoto hata ada nini, bado anadai mtoto mdogo na ada ni 30 tu. Kwa kuweka clear, wewe ni mtu karibu wa Dotto. Hili jambo kwanza unawezaje kuliongelea wewe kwa upande wako?
Sasa unajua mimi hapa kuna kitu kama viwili au vitatu hapo. Cha kwanza ni kwamba huo ni mgogoro kwanza wa kifamilia. Ni kwa si vizuri moja kwa moja yule dada akakimbilia kwenye vyombo vya habari kuanza kuweka wazi kila mtu aujue. Lakini na bahati nzuri mimi mwenyewe pia na ufahamu, na bahati nzuri pia nimetajwa na mimi pia humo. Mimi sijabahatika kusikiliza tu, mimi nimekaa nikaanza kupigiwa simu. Bana na Dotto nani mwanamke wake anasema sijui na wewe umetajwa, nikamwambia sijapata muda wa kusikiliza. Lakini mimi nadhani yule dada angetumia busara sana. Busara unajua ni nyingi sana. Busara ni muhimu sana. Ukitumia busara kila kitu kinakuwa kimekaa sehemu yake. Na cha pili, lili jambo unajua lilishaenda mpaka kwenye vyombo ambavyo vinasimamia mambo ya ustawi wa jamii na tayari ikahukumiwa, hukumu ikatoka.
Nani ambaye alihukumiwa?
Si sheria, unajua kuna zile sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeweka, inaitwa ni ustawi wa jamii. Kwa hiyo wanaweka maelekezo mtoto apewe kiasi gani cha pesa, na kutokana na siku hizi kadhaa, kutokana na kipato cha baba. Kwa hiyo migogoro yao ilifikia kule na wakawa wamewekana sawa, na Dotto anajitahidi sana kulipa ile pesa. Na tena
Aliyempeleka boss samani, aliyempeleka ustawi wa jamii mwenzake hapa katika wazazi wawili ni nani?
ni huyo huyo mzazi mwenzie.
Ambaye ni yule mwanamke ambaye anasema ndo mzazi mwenza wa Dotto.
Yes.
Na malalamiko baada ya kumpeleka ustawi wa jamii alikuwa ni nini?
Ani ile ambao kutoku, wanasema kutoku nani, kutokufanya nini, kutoku kumjali mtoto. Yeah. Lakini sasa
Dotto ana mtoto na yule mdada, watoto wangapi?
mimi namjua mmoja tu. Namjua mmoja kutokana na namna alivyokuwa akija hapa ofisini. Unajua mara nyingi alikuwa ananikuta mimi hapa ofisini. Lakini sasa the way alivyokuwa ana treat, yani namna kuidai ile pesa, alikuwa anatumia njia ambayo si salama sana. Kwa sababu anaweza akaja akaita mtoto akamwacha hapo afa akaondoka. Umeelewa eh? Sasa hata kama unataka kufikisha ujumbe wako katika jamii usiutumie katika ile njia ambayo mbaya. Sasa mimi nikawa namuona mbona huyu ni mtu ambaye hana hekima, hana busara. Sawa, Dotto anasema hampi fedha ambayo anaona kwake inatosha, kwa sababu unajua yule ni mtoto mdogo. Na Dotto mfano anaweza kumpa 20,000 leo. Umeelewa? Yule ni mtoto mdogo ana miaka miwili, miwili na nusu miwili. Umenielewa? Yule mtoto mdogo. Dotto anaweza kumpa 20,000. Haiwezekani 20,000 kampa leo, alafu kesho tena akasema 20,000 ile imekwisha. Umenielewa eh? Na wakati tayari kuna ile 50,000 anompa ambayo inatoka baada ya ni kama wiki walipangiwa nadhani. Baada ya wiki anampa. Lakini bado Dotto anaenda. Unajua Dotto kwanza ni mtu ambaye anapenda sana watoto. Kwa hiyo anajitahidi sana kuhakikisha anawatimizia vile vitu ambavyo anaweza yeye kwa nguvu yake. Kwa hiyo mimi nadhani ni mwanamke tu anakosa subra na kuvumilia na nadhani ile anavyoona Dotto sasa hivi ana endorsement, anaona sasa akienda kwenye media labda ndo si sawa. Na kwa sababu kama juzi hii kama siku 3 au 4 alimchukua yule mtoto akampeleka anapokaa Dotto. Umeelewa? Akamtelekeza, akaita ugomvi mkubwa yani pale nyumbani. Umeelewa? Dotto chokifanya akachukia, akaenda polisi, akachukua defender, akamda kumtafuta, bahati mbaya akawa nadhani amekimbia, kwa hiyo hakuweza kumkamata. Lakini mimi nikaja baadaye nikamwambia, wewe potezea, Fanya mambo yako, mwache tu kama no.
Doto alikimbia.
Yaani yule mwanamke ndo alimbeba mtoto akampeleka Doto anapokaa. Umeelewa? Akafanya ugomvi sana pale na mtoto akamwacha akaondoka. Kwa Doto kile kitu akimpendeza ikabidi akaende kutoa taarifa polisi. Na wakaja polisi pale, dada bahati mbaya hawakumpata. Lakini baadaye nikatoa ushauri nikamwambia nadhani kumwacha ni bora zaidi kuliko kuendelea kumsumbua nini, ataona unatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kumhataki. Kwa hiyo hapa ni subra tu ndio imekosekana. Watu wawili wakikaa wakielekezana mambo yote yanakwenda vizuri, kwa sababu Doto ni mtu ambaye hapendi kelele na anapenda kutii sana sheria, na tayari jambo lishafika kwenye vyombo na wakaliamua, basi nadhani ni bora zaidi sasa likifuatwa namna lilivyoamuliwa, itakuwa hamna mgogoro wa aina yoyote ambao unaweza kutokea.
Doto mpaka sasa hivi ana watoto wangapi labda?
Mimi nawajua ni watatu, nawajua hiki, kuna mmoja anafanana naye kichwa na aka kingine kadogo akakaa nani sio anakaita, ambao kaka ndo mamake sasa amekwenda kufanya nani kulalamika.
Huyo watatu ndo huyo wa mwisho.
Huyu ndo ninayewajua mimi. Kwa hao wengine sasa inabidi mkimpata atawaambia ukweli kabisa kama ana watoto wangu. Mimi nawafahamu ni hao.
Na Doto umesema huyu mwanamke ambaye analalamika alienda kwa Doto kufanya vurugu. Pale Doto anaishi na nani kwani? Na Doto anatupigia story kwamba huwa anaishi na mwanamke. Na alivyoenda kufanya vurugu, na kwa nini imekuwa mtoto ana miaka 2.5, Doto ana mtoto mwingine na huku bado pia anaishi na mwanamke mwingine ambaye ana watoto wengine?
Yaani huyu alikuwa mwanamke wake wa miaka hiyo ya nyuma, kwa alivyojifungua basi akawa kila mtu na maisha yake. Na bahati mbaya wala hakuwa anamtafuta kabla ya before kuwa Doto hivi. Hajawahi kuwa mtu anamtafuta kabisa. Kaanza kumtafuta ni baada ya kuona sasa jina alishakuwa kubwa. Umeelewa, ndo akaanza kuwa anamsumbua.
Na leo mmeweza kumtafuta labda Doto, labda ili jambo amelipokeaje, labda yeye baada ya kuliona na vitu kama hivyo?
Naye analalamika, tunasikitika. Sasa mbona mimi najitahidi kumpa? Na kweli mimi naona, mimi kwa nasema ukweli kabisa, naona akija hapa anampa pesa. Ampe 20,000, ampe 50,000, 40,000. Umeelewa? Na usikiangalia ni mtoto mdogo. Unajua ukipewa labda 50,000 kwa mtoto kama yule unatakiwa ukae hata wiki nzima ujue, kwa sababu hawezi kumaliza pesa ile. Kwa hiyo anajitahidi namna gani ya kuhandle, lakini nadhani tu yule mzazi mwenzie ni mtu ambaye anapenda magomvi. Unajua kuna mtu mwingine tu duniani yuko kwa ajili anataka tu shari, hata kiheri. Ya.
Na kwa nini Doto hakuamua labda kuchukua uamuzi wa kuishi na mtoto wake?
Sasa hayo ni makubaliano sasa baina ya mama na huyo mtoto. Umeelewa? Hiyo itakuwa ndani ya uwezo wake Doto mwenyewe sasa kwa nini hataki au anataka. Lakini Doto ni mtu anayependa sana watoto, anapenda familia kwa ujumla.
Na unahisi labda mwanamke huyu ameenda kufanya interview ile Wasafi ni kwa sababu ameona Doto tayari ameshakuwa star, labda na mwenyewe atapata umaarufu au kupata zaidi msaada?
Sasa hapo mimi sijajua lengo lake yeye ni nini. Unajua kila mtu anapotaka kufanya kitu, yeye ndo anakuwa ana lengo lake kichwani anataka kufanya nini. Mimi siwezi kujua lengo lake haswa ni nini huyo mwanamke.
Kabla ya kufanya interview alishakufuata wewe personal, labda kama mtu wake wa karibu Doto?
Basi bahati mbaya yeye amelalamika pale, nimemsikia yeye amelalamika, amesema amemwambia nani kina Dida kwamba alikuwa akitaka kuonana na Issa, Doto anamwambia hapana, kule usiende. Kwa hiyo anasema hivyo. Kwa mimi alikuwa ananipita tu, anasalimia, anapita, anapeleka mtoto. Akichukua maokoto yake anaondoka. Kwa hiyo hajawahi kuniletea lalamiko lolote kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi, hajawahi. Ila Doto ndo alikuwa analalamikia kwamba bwana huyu anasumbua, anafanya nini? Akamwambia lakini sasa nje ya kusumbua, tutengeneze namna nzuri ambayo itamfanya wewe asikukere na yeye usimkere. Yani wote muwe salama. Wewe unamhudumia mtoto vizuri na yeye anapata haki zake vizuri. Yeah.
Kama ukipata nafasi labda yule mzazi mwenza wa Doto akaletwa pembeni umshauri kitu, unaweza kumshauri kitu gani?
Mimi nitamshauri kitu kikubwa ni kwamba kwanza asitumie hasira. Unajua mambo kama haya yanahitaji hasira. Yeye ahakikishe Doto anatoa kipesa kidogo. Unajua ni mtoto mdogo. Sasa asidhani Doto anaweza akamhudumia yeye, amhudumie na mtoto. Yeye anadhani vitu vingi anavichanganya. Anataka ahudumiwe yeye, ahudumiwe na mtoto. Kwa ile anaopewa na Doto ukipiga hesabu inatosha kabisa kwa yule mtoto. Kwa mimi ninavyoiona inatosha. Sasa yeye aridhike na hicho anachopewa, na cha mwisho aheshimiane. Na uzuri ambalo lishafika mpaka mahakamani wakapewa na mwongozo, basi wafuate mwongozo ambao wameshapewa na sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ulishawahi kumsikia labda hata siku moja kilalamika labda kudai labda kuishi pamoja labda na Doto?
Hilo mimi sijawahi kulisikia wala Doto hajawahi kuniambia. Hajawahi.
Okay, sawa. Kwa upande mwingine sasa Issa Tambuu, juzi tulikuwa tuna mafuriko kidogo, tukiachana na mambo ya Doto. Niliona unakaa wewe Bunju na nyumba zako pia kule unajenga Bunju.
Vipi imekuathiri katika mambo yako ya ujenzi, kwa sababu unajua sasa hivi ndo upo katika mambo ya kujenga zile nyumba ambazo unasemaga unaziuza pia. Vipi kwenye mambo ya mafuriko? Maana tuliona sehemu nyingi pia zimepata mafuriko.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mimi ni mzoefu kwenye ujenzi eh. Kwa katika vitu ambavyo nazingatia ni location ya ujenzi wenyewe. Nikwambia siku zote hata siku nilikuwa nawaelezea kuhusiana na namna gani bora ya kujenga nyumba yako. Kitu cha kwanza unaangalia location ya nyumba. Iko sehemu gani, njia inapitika, hakuna changamoto yote ya maji, hakuna changamoto yani, kwa hivyo vile vitu ambavyo vinafanya nyumba yako iwe na thamani kubwa. Kwa kitu cha kwanza mimi nazingatia sana location iko wapi, kwa siwezi kufuatwa na mafuriko abadani, haiwezi kutokea. Yeah.
Sawa. Na vipi katika majanga, nasikia kuna baadhi ya magari yalisombwa na maji. Kuna watu ambao karibu labda walishaweza kupata majanga karibu wao ambao unawajua labda?
Yeah, mimi najua kwa sababu unajua mimi mwenyeji wa Tegeta sana. Na bahati mbaya lile tukio limewaathiri watu sana wa Tegeta, hasa wale wanaokaa huu mto wanaita mto wa nini usio Nyakasangwe, unashuka chini unapita hapa Tegeta, unapita unatokeza Kunduchi, unaona ile unatokeza mpaka baharini.
Mpaka unaenda Bahari Beach. Yeah.
Ule wameathirika sana. Kwa hiyo kuna watu, kuna marafiki zangu, majirani zangu wanakaa karibu sana na ile eneo, wamepoteza vitu vingi, wamepata hasara kubwa sana ikiwemo kubebewa mali zao, hata magari mengine yamebebwa, kuvunjwa maukuta. Ukiangalia niliposti hata mimi nadhani uliona eh.
Ndio.
Kwa hiyo ni ile tu, lakini yote ni kutokuchukua tahadhari. Unajua siku zote unapoona mto huwezi kukaa wewe mto uko mita 20 wewe umejenga hapo. Hiyo ni kitu hatari. Yani katika masuala ya ujenzi wewe halipo. Kaa angalau mita 200.
Hizo elimu inabidi waje kuchukua kwako sasa.
Kaa angalau mita 200. Angalau hiyo, na bado si salama kwa sababu unajua kila kadri ya miaka inavyozidi kwenda mto una tabia ya kufuata makazi. Kwa hiyo unapokaa mita 200 na ujue hauko salama. Lakini vizuri zaidi ni kukaa mbali kabisa na kitu chochote ambacho hatarishi. Nyumba ni kitu ambacho cha kudumu miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo ukikaa mbali na vitu hatarishi na kuwa safi sana, unajiepusha na hasara ambazo kama hizi ambazo zinaweza zikatokea.
Hivi Issa Tambuu, mtazamaji anasikia kwamba wewe unajenga nyumba pia kuachana na magari. Nyumba zako unaziuza shilingi ngapi zile ulizojenga?
Alafu sasa sio zote zinauzwa, zingine zinapangishwa wapangaji, lakini mara nyingi na linki milioni 200, 180, 170. Lakini zingine sio za kuuza, zingine wanakaa tu watu wanapangishwa kama apartment ya Bunju tu, mimi rais wa Bunju.
Maeneo ya Bunju. Bwana. Bwana kushukuru sana brother kwa time yako.
Karibu sana Tambuu Motors.
Yes, bwana, na imani tuko umeenjoy na kwa haya ambayo tumeweza kuongea na tajiri kabisa hapa na issue ya Doto kama ilivyokuwa inavyoendelea, na imani kwa majibu haya basi utakuwa umepata kitu. Mimi ni Twitch, nyuma ya kamera Omari Kitemo.